Wapenzi watazamaji, hivi ndivyo ninavyowaletea clip maridadi kabisa ninayoitoa katika shamba langu hili la nyumbani. Yaani ni shamba la nyumbani, sio kwamba ni kusema shamba la shambani unaenda huko kwenye maeka sijui 200 huko. Ni shamba tu dogo dogo la nyumbani, lakini ni good good, yani shamba zuri. Na shamba hili linahusika na nini? Ni vitu vidogo vidogo tu utavifahamu hapo baadaye, lakini sana sana nataka niwaambie kuna vimigomba kidogo kidogo, lakini hivyo hivyo vinakuja kuja kistaili fulani, mwisho wa siku naamini vitazaliana na kuja kuwa vingi kabisa. Lakini wakati huo huo kuna mihogo. Mihogo nadhani mwenyewe unajua mihogo inavyopendwa na vijana. Vijana wanaamini wakila mihogo hasa hasa mibichi mibichi ile, wanaongeza vitu fulani katika mwili wao, au sio bwana? Sasa leo niwalete kwa shamba langu. Shamba langu hili nalimalima tu vibustani bustani, Kuna vimiwa kidogo kama unavyoona pale, pale vile ni vimiwa vyangu tu, au sio bwana? Nadhani utakuwa umeviona, sema kutokana bado vidogo vidogo huwezi ukaviona vizuri, lakini hapa ninavyokuambia naelekea kwenye kichuguu kimoja amazing sana ambacho kina mihogo mizuri sana, yani kama unavyoona bwana we, hiyo mihogo bado haijakomaa, lakini unaweza kuona mwenyewe kama hivi. Yani hapa bado kidogo kidogo mambo fulani palize palize na nini, lakini tunaona migomba ilivyo nawiri kama kawaida hapo kama hivyo mihogo kama hiyo namna hiyo bwana. Humu mboga majani, humu mboga maboga nini, mambo ni safi, haina haja ya kwenda sijui eti kununua nunua.